Imezingatiwa. Kwa majina naitwa Leticia Ntagazwa, ni makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika na ninamwakilisha rais wangu Boniface Mwabukusi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naungana na waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, huruma na mwenye fadhila tele kwa zawadi ya uhai aliyotujalia na kutuwezesha kukutana siku ya leo hapa Sumbawanga mkoani Rukwa kwenye uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ya utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo Tanzania. Naomba pia kufikisha salamu zetu kutoka Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, sekretarieti na wanachama wetu wote nchi nzima. Chama cha Wanasheria Tanganyika kinatambua umuhimu wa kampeni hii ya Mama Samia ya msaada wa kisheria kwa Watanzania wenye uhitaji mkubwa wa msaada wa kisheria, na kwa kuwa ndicho chama cha kitaaluma chenye mawakili wote nchini, kimejipanga kuhakikisha wanachama wake wanashiriki kikamilifu katika kutimiza malengo ya kampeni ya Mama Samia inayokwenda sambamba na jukumu la kisheria la Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kifungu cha 4 cha sheria iliyoanzisha Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuchukua fursa hii kuishukuru Wizara ya Katiba na Sheria kwa kutambua mchango wa wanasheria wa Tanganyika kama mmoja wa wadau muhimu katika sekta ya haki hapa nchini na kuona umuhimu wa ushiriki wa TLS katika programu hii muhimu ya Mama Samia ya utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo na wenye uhitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kilianzishwa kisheria kwa sheria ambayo ilianza kutumika tarehe 1 Januari 1955 na mpaka kufikia leo tuna mawakili 12,995 na miongoni mwa hao wanaofanya kazi ni mawakili 9,415. Tangu kuanzisha kwake, Chama cha Wanasheria kimekuwa kikifanya shughuli zake ili kutimiza majukumu ya kisheria. Majukumu hayo ni pamoja na kusimamia utoaji wa elimu ya sheria na huduma za kisheria, kuratibu mawakili wote Tanzania bara, kushauri na